Awali yote tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema kukutana hapa leo. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri wa Afya, Meya, Mkurugenzi
Wa masoko Star Times.
wa Masoko Star Times na wajumbe uliopatana nao, wachambua mada, wageni waalikwa na waandishi wa habari, asalamu alaykum. Kiukweli mimi niseme tu dhati nafsi yangu kufanya kazi na Waziri Tabia nafarijika sana, kwa sababu kama kijana lazima uwe na mtu ambaye anakuongoza katika mwelekeo mzuri wa maisha yako.
Mheshimiwa, wewe ni kijana, ulipokaa watu wakuoni na wanataka kukusikie, unaweza kusogea hapa. Watu wakuoni. Njoo na mic yako tu, njoo na mic yako Mheshimiwa Rais, njoo nayo, njoo nayo. Kwa sababu mtaniwia radhi kidogo, tuna dakika chache waziri aje kutia neno lake akaendelea na shughuli zake nyingine, kwa sababu ametupa muda wake mwingi sana kutusikiliza. Karibu Rais.
Asante. Kiukweli huyu dada ameamua kujitoa na anamfahamu zamani, shafanya kazi tofauti tofauti na haharibu kwenye kazi zake. Lakini mpira wetu ulikuwa umefika sehemu kila mtu anasema mpira hauwezi kukua Zanzibar. Ilifikia hapo. Before kwa rais mimi nilikuwa mwenyekiti ZFM mkoa wa mjini, lakini baadaye nikaonekana nafanya fadhali kule, nikaambiwa bana, nikashauriwa basi gombea urais na nimeingia pale. Lakini bahati nzuri yale maneno yalikuwa yanasemekana kwamba jambo lile haliwezekani, sasa hivi kila mtu anasema kumbe jambo linawezekana. Lakini siwezi kujisifia mimi kusema kwamba nimelifanya mimi peke yangu, hapana. Niliweka milango wazi na Mheshimiwa Waziri alinishauri vizuri kwamba milango iwe wazi kweli, na watu wakawa wanakuja kunishauri. Na hayo aliyosema kakaangu Chura kusema kwamba watu wengine wanakuja kushauri kwamba huyu usimsikilize, usimnini. Mimi nasema kani kumsikiliza mtu shida gani? Msikilize kwenye kutendea kazi yale ambayo anakuambia ni maamuzi yako, ila sasa hivi, ila kesho, ili naliacha, haiwezi kuja kukulaumu. Lakini mimi niseme tu jambo lolote zuri lazima liwe na mshikamano. Sasa hivi tumeamua kusimamia mpira huu kwa sababu Mheshimiwa Rais wa nchi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anafanya yale makubwa tena kwa uzuri wake. Kwa nini sisi haya mengine alituachia tusiyafanye kwa uzuri wake? Lazima tushikamane. Lakini nimhakikishie kakaangu Chura, sasa hivi migogoro haina nafasi kwenye shirikisho la mpira miguu. Na nimesema wazi, sasa hivi mpira unachezwa Unguja na Pemba, na unachezwa kwa sababu mshikamano na mashirikiano. Na mimi nimesema tu wizara yangu hii nimeamua tangu mwanzo kushirikiana nao kwa sababu shirikisho linajitegemea lenyewe. Lakini kani shirikisho liko nchi gani? Si Zanzibar. Na wizara ya michezo iko nchi gani? Si Zanzibar. Lazima shirikisho lipate maelekezo kupitia wizara. Na ndio maana mimi nasema tunakwenda tunapokea maelekezo, na ndio maana wadhamini hawa nilipewa assignment ndogo hii. Mheshimiwa Waziri alitoa agizo na katibu mkuu akanipa mimi, akaniambia bana, Azam yupo, PBZ yupo, hawa ligi kuu, Kanda, FM mtajua nyinyi wenyewe. Of course TV3 yupo sasa hivi mpira anaoonyesha, na tulizungumza naye sisi, nilianza mimi nikashirikiana na kamati tendaji yangu na watendaji wengine kama CEO bodi ya ligi na wengine. Leo TV3 yupo, lakini FA Cup tayari Zanzibar Cable tushasaini naye contract, ameamua kuonyesha mpira kule. Ndio maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri alinipa na mimi nimefanyia execution, na that's why sasa hivi tuko nao na tuendelea nao. Mimi niseme wazi, maneno ya makando kando nje yalikuwa si ya ofisi, mimi sishughuliki nayo. Mtu yoyote kama anataka kujenga mpira wetu aje ofisini kwangu, au mimi hata akinialika sehemu yao mimi nitakwenda nitawasikiliza. Lakini mtu ukimkuta kwenye mnaza au mkorosho anazungumza kuhusu shirikisho, au mimi si ya kwangu, wala si entertain na wala siwafuatilii. Lakini tumesema milango iko wazi, kocha Chura mwenyewe anajua na wengine wanajua, tutengeneze jambo letu. Hawezi kutokeza mtu from nowhere akaja kutengeneza mpira huu isipokuwa ni sisi wenyewe. Lakini niseme wazi, jambo lolote lile zuri lina vitu viwili, aidha linahitaji watu wenye elimu na wenye experience pia. Na ndio maana ukiangalia hata maofisini kuna wazee wametangulia, wameanza zamani kazi, watu watakuwa na experience, na kama elimu wanao watakuwa na elimu pia nayo. Lakini kama ni kijana mdogo umetoka chuoni, utakuwa na elimu lakini experience bado hujaipata. Experience utaipata wapi? Kupitia wale wazee ambao unashirikiana nao. Sasa mimi niseme wazi, hata kama alikuja wataalamu akasema bana, rais wa shirikisho la mpira miguu pengine aanzie na degree, wameangalia mbali, kwa sababu hata mimi leo nimepata nafasi hiyo, lakini CEO wa bodi ya ligi nimempa nafasi kwa sababu tayari ana experience ya mpira. Lakini hata kocha Chura nimempa nafasi kama mshauri wangu, tunashauriana mambo mengi kwa sababu ana experience ya mpira. Ukija kwenye elimu, kwenye management mtapanga mipangilio yenu, lakini wenye experience nao wanakuwa na muhimu wake. Sasa kwenye swala la uwekezaji ni swala la msingi sana. TV3 tunakuona kwa ubora wenu mnafanya makubwa, lakini ongezeni juhudi.
Na wale wengine wote walitudhamini basi wafanye ya kwao kwa ukweli kuboresha mpira wetu huu. Na wengine walikuwa hawajaja, sasa hivi ni sehemu yao ya ukweli, waje wakaribia na sisi, kwa sababu mpira ni biashara, wao wapate na sisi tupate na vijana wetu wapate, maisha mengine yaendelee. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana kwa nafasi hii, asante sana.